Siku ya Ajabu, episodi namba 3. Alipotazama macho ya Mama Mazoea, aliona rangi ya kiini cha macho ilianza kuwa nyeupe, kuonyesha dalili ya kwamba Mama Mazoea ana upungufu wa damu mwilini mwake. Ilipofika saa 7 usiku, Mama Mazoea alianza kuunguruma kama chui aliyekorofishana na wenzie. Ghafla Mazoea na baba yake walishtuka na kumwangalia usoni Mama Mazoea na kumkuta akiwa na rangi ya kijani kama nyoka, huku macho yake yakiwaka kama taa. Kulipokucha asubuhi, Mazoea alienda shuleni akiwa hajavaa nguo za shule. Alipofika ofisini kwa mwalimu mkuu, alimwambia kwa kusikitika sana ya kwamba mimi nina matatizo nyumbani, hivyo sitokuja shule ndani ya siku kadhaa, kwani mama yangu anaumwa sana. Mwalimu alishtuka na ghafla pale pale mwalimu alianguka. Mazoea alipiga kelele kuwaita walimu wengine waje wamsaidie mwalimu mkuu. Wakaanza kumpepelea kama kumpa huduma ya kwanza. Mwalimu mkuu hakuzinduka, ila ilipofika saa 6:30 usiku mwalimu mkuu alizinduka na kuanza kutoa sauti kali, nisaidie, nisaidie, huku akihitaji msaada. Mazoea alirudi nyumbani na kumkuta mama yake pia akilia sauti ile ile aliyokuwa akilia mwalimu mkuu. Mazoea akamweleza baba yake habari hiyo. La hasha! Kumbe mwanzo Mazoea alikuwa akiongea na jini lililokuwa limemvaa mwalimu, huku akidhani ndiye mwalimu. Wanafunzi walipopata taarifa hizo, walienda majumbani kwao na kuwaambia wazazi wao. Lakini mzazi mmoja alipopewa tu habari hii aligundua kitu. Ghafla kumbukumbu ya miaka ya nyuma ikamjia. Ongozana nami katika episodi namba 4 ili uendelee kuelewa kisa hiki, ni cha kusisimua sana, usikose.
Unaangalia DMendTV ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazorusha hewani. Binya subscribe button chini ya video yako. Asante, endelea kuwa nasi.